Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba fanya haya saba unapotamani kufa baada ya kuachwa na mpenzi wako. Inawezekana imefikia hatua baada ya kuachwa na mpenzi wako, maisha yako umeona ni magumu, hauwezi ukasonga mbele, huwezi ukapiga hatua, huwezi ukafanya jambo lolote, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni jambo lolote ulilokuwa unafanya, unalikatia tamaa, unakatia tamaa maisha yako, unakatia tamaa hata uhai wako. Uko tayari muda mwingine kufa, kupoteza uhai, kunywa sumu, eti kwa sababu umeachwa kwenye mahusiano. Lakini leo nataka nikwambie kwamba hakika ukifanya haya saba, yani yale mawazo ya kufa kufa yataondoka, ile kukata tamaa kutaondoka, utaanza kujiamini, kujikubali, kujithamini na utarudi upya, utaponya maumivu na maisha yako lazima yasonge mbele. Kitu cha